Mko kwa mtandao mmoja ama ule mwingine kwa mkutano wetu wa Bible Study siku ya leo, ambapo Bwana ametukirimia nafasi tena ili tukaweze kuliendeleza somo letu linalohusu Injili na ambalo tumekuwa tukiliendeleza kwa muda sasa. Na tulianzia mbali kuhusu mambo haya ya Injili, na lakini kwa sasa tunaendeleza somo hasa ambalo tulisema linahusu alama tambulizi ama zile vitu tulizoziita kama watermarks. Ni nini tutaangalia kwa jumbe zinazohubiriwa za kila namna, hasa wakati huu mbaya wa mwisho, kwa sababu kunahubiriwa mambo ya kila namna na yanaitwa ni Injili ya Bwana Yesu. So tukataka tujue ni nini hasa tutaangalia katika mahubiri, ili tuone kana kwamba mahubiri hayo ni kweli ni Injili ya Bwana Yesu inayohubiriwa, kwa sababu katika Biblia tumetadhaharishwa mno, na hapo ndipo tulipoanzia. Tumetadhaharishwa mno katika Biblia ya kwamba hasa nyakati za mwisho zitakapofika, watu wataiondokea imani ya kweli na watahubiri mambo ambayo si kweli, na wataihubiri hata mambo ambayo ni hatari, ambayo hata katika maandiko yanaitwa ni mafundisho ya mashetani. Na mambo hayo yanahubiriwa na watu ambao wanajitambulisha kama watumishi wa Bwana. Kama vile neno linasema ya kwamba shetani hujifanya malaika wa nuru. Na kwa hivyo sio ajabu hata watumishi wake wakijifanya kana kwamba wao ni watumishi wa Kristo. So tulitaka tuone ni nini tutaangalia katika mahubiri yoyote yale. Ni nini tutaangalia katika ujumbe wowote ule, ili tutambue kana kwamba ujumbe huo kwa kweli ni Injili ya Bwana Yesu inayohubiriwa. Na tukaona ya kwamba ujumbe wa Injili unamuinua Bwana Yesu. Hiyo ndiyo alama moja tambulizi, one of the watermarks of the gospel, ni kwamba ujumbe halisi wa Injili unamuinua Bwana Yesu, unamtukuza Bwana Yesu juu kuliko kitu kingine chochote kile ambacho kinatajwa katika mahubiri hayo. Na tukatoa tahadhari ya kwamba ujumbe au mahubiri na mafundisho ya aina yoyote ambayo tukiyasikia hatusikii Bwana Yesu akitukuzwa juu ya mambo mengine yote, ujumbe kama huo unapaswa kutuletea tahadhari kubwa ili tuweze kumakinika, tuone kana kwamba ni kweli ni ujumbe wa Injili, kwa sababu ujumbe usipo mtukuza Bwana Yesu utatukuza kitu kingine. Utatukuza aidha mtu, utatukuza aidha dini, utatukuza tu kitu kingine kuliko Bwana Yesu. Na katika mahubiri hayo tukiyasikiza kwa makini, tutaweza kutambua kana kwamba ujumbe huo unamtukuza Bwana Yesu. Hiyo ndiyo mojawapo ya alama tambulizi ambazo kwazo tunaitambua Injili ya Bwana Yesu. Na tukasema ya kwamba alama nyingine ya kutambua Injili ya Bwana Yesu ya hakika ni kwamba ujumbe wa Injili unazunguka na kuzungumzia Bwana Yesu Kristo. Sio kwamba ujumbe wa Injili hauhubiri mambo mengine, lakini unamtaja Yesu hapa na pale. Madhumuni na malengo ya injili ya kweli ni kumhubiri Bwana Yesu. Na kwa hivyo hata mambo mengine yanapotajwa katika mahubiri na mafundisho yale, lengo ya kutaja mambo hayo ni kumfunua Bwana Yesu. Na hapo kuna utofauti. Watu wanaweza kuhubiri chochote kile, lakini wawe wanamtaja Bwana Yesu hapa na pale. Watu wanaweza kujihubiri wenyewe, lakini wanamtaja Bwana Yesu hapa na pale. Watu wanaweza kuhubiri hata sheria, lakini wanamtaja Bwana Yesu hapa na pale. Ujumbe hakika wa Injili, madhumuni na malengo yake ni kumzungumzia Bwana Yesu. So kama watataja sheria, kama watataja mambo mengine yeyote, watayataja kwa madhumuni ya kusababisha Bwana Yesu atambulikane vizuri kupitia mambo hayo ambayo wanayataja. Na ndiyo kwa maana tukasema ujumbe wa Injili unamhubiri Kristo. Hiyo ndiyo alama nyingine ambayo tuliongelea kuhusu Injili ya Bwana Yesu. Na alama nyingine ambayo tuliongelea kuhusu Bwana Yesu ni kwamba, na hiyo tuliongea juma lililopita, ni kwamba ujumbe wa Injili unafunua haki ya Mungu isiyotegemea matendo ya wanadamu, lakini inategemea imani ya watu katika Bwana Yesu. Ndani ya Injili kunafunuliwa haki ya Mungu, haki ambayo haikuwa imefunuliwa kabla ya Injili kuhubiriwa. Na tukasema tu kwa mustasari ya kwamba anapoongea kuhusu Injili Mtume Paulo katika Warumi 1 sura yake ya 16 na 17, anasema haionei haya Injili kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu wa kuokoa. Kuokoa wote waaminio, Wayahudi kwa Wayunani ama watu wa mataifa. Na anasema hiyo Injili ni uweza wa kuokoa kwa sababu ndani ya hiyo Injili kumefunuliwa haki ya Mungu ambayo inapatikana kwa imani. Hiyo haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani ambayo inafunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu ndiyo inasababisha Injili kuwa ndio uweza wa Mungu wa kuokoa. Na kwa hivyo basi tunaona ya kwamba alama mojawapo ambazo kwazo tunaitambua Injili ya kweli ya Bwana Yesu ni kwamba ndani ya hiyo Injili kunafunuliwa haki ya Mungu ambayo kinyume na ile haki iliyokuweko katika Agano la Kale, haki hii inategemea imani katika Kristo, haitegemei kuitimiza torati ama sheria. Na hayo tuliyaongea kwa kirefu juma lililopita. Tukasema shida kati ya watu na Mungu ni dhambi. Shida kati ya Mungu na watu ni dhambi. Na njia zote za kuwaondolea watu dhambi na za kuwafanya watu haki kwa jitihada zao wenyewe zilishindikana kabisa. Ikaonekana kwenye hekima ya Mungu ya kwamba mwanadamu hata wahiweza kuhesabiwa haki kamilifu ndani ya Mungu kwa jitihada zake mwenyewe za kutimiza sheria.
ama za kufanya matendo mema. Na kwa hivyo Mungu akaja na suluhisho ambalo suluhisho hilo ni kuwahesabia watu haki bure, kama neno linavyosema kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 3 na mstari wa 23 na 24. Mungu akaamua kwa sababu ya upendo wake wa ajabu na rehema na fadhili zake za milele ya kwamba atawahesabia watu haki bure, kwa sababu jitihada zote za watu katika kutafuta haki kwa njia zote ziliangulia patupu. Na kwa hivyo akamtuma mwana wake wa pekee ili ateseke kwa ajili ya dhambi ya watu, aadhibiwe yeye mwenyewe kwa sababu ya dhambi ya watu, awe kafara ya dhambi, awe mwana-kondoo wa Mungu ambaye Mungu amemtoa. Tunaposema ni mwana-kondoo wa Mungu, tunamaanisha ya kwamba mwana-kondoo huyu ametolewa na Mungu ili afe, ateseke, aadhibiwe kwa makosa ya watu, ili makosa ya watu Mungu awe ni mwenye haki anapowaondolea watu makosa yao, kwa sababu tayari ameadhibu makosa yao katika huyu mwanakondoo wake. Kwa hivyo katika kuhesabia watu haki bure, Mungu anawahesabia watu haki bure kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshughulikia swala la dhambi, ameiadhibu dhambi kikamilifu katika mwana wake wa pekee Bwana Yesu, ambaye amefanyika kuwa ni mwana kondoo ambaye Mungu amemtoa kwa sababu ya kuondoa dhambi ya watu. Na hapo tulisema ya kwamba Yohana Mbatizaji anasifika sana katika kumtambulisha Bwana Yesu kama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu ama dhambi ya watu. Anaposema dhambi ya ulimwengu, anamaanisha dhambi ya watu. Dhambi inapoondoka toka katikati mwa Mungu na watu, mahali ambapo ilisimama ikalete mafarakano, dhambi ikiondolewa, basi uhusiano wa Mungu na watu unakuwa ni uhusiano usio na pingamizi yoyote ile. Dhambi ilisimama kama ukuta wa kuwatenga watu na Mungu. Inapoondolewa dhambi katika Kristo, ukuta huo unabomolewa. Ni kama vile Mtume Paulo anaongea kuhusu uadui ambao ulikuweko baina ya Wayahudi na watu wa mataifa katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 2. Na anasema katika kupatanisha Wayahudi na watu wa mataifa, Kristo aliondoa ule ukuta wa kati ambao ulikuwa ni zile torati za amri, ambapo wakati ukuta huo uliondolewa, sasa akawaunganisha Wayahudi na watu wa mataifa, na kutoka kwa hao wawili akamtengeneza mtu mmoja mpya ambaye si Myahudi wala Myunani, ni mwana wa Mungu katika Kristo. So vivyo hivyo, wakati Mungu anapatanisha watu na yeye mwenyewe, anaondoa ukuta ambao ulisimama kati yake na watu, na ukuta huo ni dhambi. Na hiyo dhambi ililemea wanadamu, hawakuwa na njia kabisa ya kuweza kujiondolea hiyo dhambi. Tuliona mambo hayo. Dhambi ndio inawatenganisha watu na Mungu. Na tukaongea sana juma lililopita kuhusu tofauti ya haki na utakatifu. Wale ambao tulikuwa nao watakumbuka tukieleza, kwa sababu tulisema mara nyingi watu wanachanganya haki na utakatifu. Tukasema haki ni nini na utakatifu ni nini. Kwa mukhtasari ni kwamba tulisema haki ni kule kutohesabiwa makosa na Mungu. Haki ni kule kutohesabiwa makosa na Mungu, hali ambayo mtu anasimama mbele za Mungu asihukumiwe makosa na Mungu, wala yeye mwenyewe asijihukumu makosa mbele za Mungu. Hiyo ndiyo haki. Na tukasema utakatifu ni kule kutengwa kwa menajili ya mambo ya Mungu, to be separated for God. Hiyo ndiyo holiness. Kitu ambacho kimetengwa kwa matumizi ya Mungu kinakuwa ni kitakatifu. Kitu chochote ambacho kimeshikamanishwa na Mungu kwa njia moja ama nyingine kinakuwa ni kitakatifu. Na tukapeana mifano ya vitu vitakatifu katika lile Agano la Kale. Tukaongea kuhusu hekalu takatifu. Tukasema hekalu liliitwa takatifu kwa sababu lilitengwa kwa maabudu ya Mungu. Hekalu halikufanywa takatifu, halikuitwa takatifu kwa sababu ya matendo mema, kwa sababu hekalu haliwezi kutenda matendo mema. Ni mawe tu yamejengwa yakawa nyumba ya ibada. Lakini kwa sababu nyumba hiyo imetengwa na nyumba zingine ikaitwa takatifu, na hayo tulieleza kwa kirefu. Tukaona pia kulikuwa na mikate mitakatifu. Najua mnakumbuka wale tuliokuwa nao juma lililopita la mwisho tulipofanya mafundisho haya. Tuliona ya kwamba kuna mikate ilikuwa mitakatifu. Mikate iliyowekelewa kwenye madhabahu ilikuwa mikate mitakatifu. Utakatifu wa mikate hautokani na tabia njema ama mbaya. Unatokana na kwamba mikate hiyo imewekelewa katika madhabahu na kwa hivyo imekuwa ni mitakatifu. Na hayo tuliona ya kwamba wakati Daudi na vijana wake walienda kwenye hekalu kuomba chakula, kuhani aliwaambia hana mikate ya kawaida, lakini ana mikate mitakatifu. Na hata hivyo aliwapatia wale, na ikawa hawakuhesabiwa makosa. Tuliona pia kulikuwa na vyombo vitakatifu, vikombe na sahani na mambo kama hayo. Hayo tuliyapitia the last time we had this session. Na tukathibitisha hayo ya kwamba vitu vilivyotumika katika ibada ya hekalu viliitwa vitakatifu. Na sisi tumefanyika watakatifu. Mwanzo kabisa ni kwa sababu sisi ndiyo hekalu la Mungu. Wateule wa Kristo ndiyo hekalu la Mungu. Kama vile lile hekalu lililojengwa na mawe Yerusalemu liliitwa takatifu, hekalu hili la Kristo ambalo limejengwa kwa mawe yaliyo hai, limejengwa kwa mawe ya dhamani yaliyo hai, linaitwa hekalu takatifu. Ndio utakuta ya kwamba hata mitume wanapowaandikia wapendwa wa makanisa wanawaita wapendwa watakatifu. They call them saints. We are the saints of Jesus Christ. Sisi ndio watakatifu wa Yesu Kristo. Na kwa sababu sisi ndio hekalu la Mungu, sisi ni hekalu takatifu. Kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Na kama tulivyosema ni kwamba vitu vilifanyika vitakatifu kwa kutengwa kwa ajili ya Mungu, na vyote vilivyowekelewa katika madhabahu vilihesabiwa kuwa ni vitakatifu. Kuna tofauti ya haki na utakatifu. We are justified unto righteousness. Hizo ni kazi mbili za neema kati ya kazi tatu ambazo zinakamilisha ukombozi wa watu. Ukombozi wa watu unakamilishwa na kazi tatu kuu za neema, na mojawapo ya kwanza ni hiyo tunasema kuhesabiwa haki. Ya pili ni kule kutakaswa. Kuhesabiwa haki, tunahesabiwa haki ili tusipatikane na makosa mbele za Mungu. It is to be justified is to be acquitted.
To be found innocent before God from all manner of sin and accusations of any kind. To be justified is to be found not guilty in the courtroom of God. Ni kuondolewa makosa yote. Lakini kutakaswa, sanctification, we are sanctified unto holiness. We are justified unto righteousness, but we are sanctified unto holiness. Tunahesabiwa haki ili tusipatikane na makosa mbele za Mungu. Tunatakaswa ili tuwe watakatifu. Hayo ni mambo mawili tofauti. Na tukasema mojawapo ya alama tangulizi ama tambulizi za kutambua ujumbe wowote unaohubiriwa kwamba ni ujumbe wa Injili hakika, ni kana kwamba ndani ya ujumbe huo, tunaposikia ujumbe huo, ndani yake kunafunuliwa haki ya Mungu ambayo tutaona tunapoendelea. Haki hiyo haipatikani kwa njia nyingine yoyote, inapeanwa na Mungu kama kipaji, as a gift, kwa wale ambao wanamwamini Bwana Yesu. Na tukataja tukasema katika Biblia kumenakiliwa haki mara mbili. Haki ya kwanza ilitokana na sheria. Kupitia kwa sheria watu walihesabiwa haki mbele za Mungu, lakini tuliona katika maandiko ya kwamba haki hiyo ilikuwa ni ya kiwango tu. Kuna mambo ambayo mtu hangehesabiwa haki hata kama angetimiza sheria yote kikamilifu. Kuna mambo ambayo hangeweza kuhesabiwa haki. Na tukaeleza ya kwamba mambo ambayo mtu hangeweza kuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo ya sheria ni kwa sababu wanadamu wote walifanyika wenye dhambi na wakahukumiwa mauti kwa sababu ya makosa ya baba wetu wa kwanza Adamu. Na hakuna utimizaji ama utekelezaji wa sheria ungeliweza kuondoa ile dhambi ya Adamu. Hakuna mtu ataweza kutii sheria na kuiweka kiwango cha kuweza kuondoa ile dhambi ya Adamu ambayo kwayo watu wote wamefanyika wenye dhambi na wamehukumiwa mauti. Hayo tuliyasoma kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 5. Ukisoma kutoka kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi mwisho, utaona jinsi wanadamu wote walifanyika wenye dhambi na wakahukumiwa mauti katika Kristo. Na sehemu hiyo ya maandiko inaonyesha vile Adamu alifanya na mahali aliwaingiza watu, kisha inaonyesha vile Kristo amefanya ili kuwatoa watu katika hatari walioingizwa ndani yake kupitia dhambi ya Adamu. Ndio kwa maana Kristo mahali kwingine katika maandiko anaitwa Adamu wa mwisho, kwa sababu mambo ambayo yaliwakumba ukoo wa wanadamu kupitia kwa kuanguka kwa Adamu, hakuna mtu angeweza kubadilisha mambo hayo ambaye amezaliwa kwa mbegu ya Adamu. Na ndio kwa maana anapokuja huyu Adamu wa mwisho, hazaliwi katika mbegu ya Adamu, anazaliwa moja kwa moja kwa kitendo cha Mungu, ili achukue nafasi ambayo Adamu alisimama kabla ya dhambi kuingia. Anapokuja Yesu Kristo anasimama mahali Adamu alisimama kabla ya dhambi kuingia, ili abadilishe yale mambo ambayo yalimlemea Adamu, abadilishe hatari za kuanguka kwa Adamu, abatilishe huo mwanguko kwa wale wote ambao wataliamini jina lake. Na tulisema ya kwamba kama vile mauti, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20 na 20 na kitu hapo. Inasema kama vile mauti ilikuja kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu. As in Adam we all die. And that is important. Hiyo ni muhimu kwa sababu hatufi, hatujahukumiwa kifo kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe ambazo tumezitenda. Tumehukumiwa mauti kutokana na dhambi ya Adamu. Na kwa hivyo mtu akizaliwa dunia hii na aishi maisha hata afungiwe mahali asitende dhambi, dhambi itakuwa bado inatawala katika nafsi yake na atakuwa amehukumiwa mauti, ila tu ahesabiwe haki. Na kwa hivyo haki ya Torati haingeliweza kuondoa ile dhambi ya Adamu. Na ndio kwa maana tunaambiwa kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 mstari wa 15 hapo kuteremka, ya kwamba anapokufa Kristo anakufa kwa ajili ya dhambi zilizotendwa katika Agano la Kale. Na ile haki ya pili ndio tukasema ni haki ya imani ndani ya Kristo, na inafunuliwa tu ndani ya Injili. Kama ujumbe wowote unaohubiriwa kama Injili ya Bwana Yesu haufunui hiyo haki ya Mungu ipatikanayo bure kwa imani ya Kristo, ujumbe huo sio ujumbe kamili wa Injili. Na tulisema ya kwamba kuna hatari ya kutoifahamu haki ya Mungu, kwa sababu tunaona katika kitabu cha Warumi sura yake ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 ya kwamba Paulo anasema kile ambacho anakitamani sana kwa watu wake wa Israeli ni kwamba waokoke ama waokolewe, kwa sababu yeye ndiye mshahidi wao ya kwamba wana bidii sana katika mambo ya Mungu, lakini ile bidii yao haina ufahamu. Anasema kwa vile hawakuweza kuitambua haki ya Mungu, walizingatia haki ya namna nyingine ambayo walijiwekea wenyewe, na kwa sababu hiyo hawakujiweka chini ya haki ya Mungu, na matokeo ni kwamba pamoja na haki yao hiyo wakawa hawakuokolewa. Na kwa hivyo anasema anachokitamani sana kwao na anachokiomba sana Mungu awafanyie Waisraeli ni kwamba awaokoe, kwa sababu wana bidii katika haki ya sheria, lakini hawakutambua haki ya Mungu ambayo peke yake ndiyo inapatia watu haki ya uzima. So kuna hatari ya kutoitambua haki ya Mungu ambayo imefunuliwa ndani ya Injili. Na kwa sababu hiyo adui shetani anafanya kila liwezekanalo kwake kuzuia ufunuzi wa haki hiyo ya imani, kwa sababu haki hiyo ya imani watu wanapoitambua na kuikumbatia ndiyo inafanya Injili ya Kristo kuwa uweza wa Mungu uwaokoao wote waaminio. Kwa hivyo shetani anafanya kila jitihada zake excuse me, anafanya kila jitihada ili kuweza kuficha hiyo haki ya imani inayofunuliwa ndani ya Injili, ili watu wasijue hiyo haki, kwa sababu wasipoijua hiyo haki watakaa kama Waisraeli ambao walizingatia haki yao kando na haki ya Mungu, wakabaki ya kwamba hawakuokolewa. Na tuliendeleza jambo hilo kwa kirefu, tukawa hatukulimalizia, lilikuwa limebakia tu kidogo. Na tungetaka tusome leo kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Ambao unatuambia basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Tukishahesabiwa haki itokanayo na imani, tunakuwa na amani na Mungu. After being justified by faith, now we have peace with God. Hiyo inatuambia kabla ya kuhesabiwa haki kwa imani, hatukuwa na amani na Mungu. Before we were justified by faith, we did not have peace with God. Kwa sababu anasema tukisha kuhesabiwa haki kwa imani, sasa tuna amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Haki ya imani ndio inaleta amani between mtu na Mungu. Na ndio kwa maana tukasema ya kwamba watu ambao hawajatambua haki ya imani, kila mara wanaposongea mbele za Mungu wanatawaliwa na hisia za dhambi. Wanajihisi wao ni wenye dhambi. Katika dhamiri zao wanajihesabu wao ni wenye dhambi, kwa sababu wanajipima na matendo yao, wanajipima na mawazo yao, wanajipima na kipimo chao wenyewe, sio kipimo cha imani. Lakini haki inayosababisha watu wawe na amani na Mungu ni haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya 2 na mstari wa 21, mtume anasema, siibatili neema ya Mungu. I do not frustrate the grace of God. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo amekufa bure. Na hiyo ni nzito. Anasema kama haki ambayo inafanya mtu ahesabiwe haki ya uzima mbele za Mungu ingalipatikana kwa sheria, basi Kristo amekufa bure. Hakungekuwa na maana ya Kristo kufa. Yaani hata kama Mungu mwenyewe katika hekima yake angeona ya kwamba watu watahesabiwa haki ya uzima bila mauti ya mwana wake, bila shaka hangempeleka mwana wake katika masaibu ya duniani na mateso yasiyokadirika na mauti ya aibu na uchungu mkubwa katika msalabani. So anasema mtume, kama haki tunayoiongelea ingepatikana kwa sheria, hiyo inamaanisha haki tunayoiongelea haingepatikana katika sheria. Kama ingepatikana kwa sheria, basi haikuwa na haja kabisa ya kwamba Kristo afe, angekuwa tu amekufa bure. Na tunajua ya kwamba Mungu hawezi kufanya mambo ya bure. Kwa hivyo kuona kwamba Mungu ilimbidi Mungu kumtoa Kristo afe msalabani, inatuambia ya kwamba haki hii tunayoiongelea haingepatikana kwa njia nyingine yoyote ile. Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 21 ndio hiyo tumesoma. Na ukisoma mstari wa 21 na 22 Wagalatia 3 hiyo inasema, basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Anasema hasha, kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezao kuhuisha, lakini haki ingepatikana kwa sheria. If there was a law given that could give life, then justification would have been by the law. Kama ukisikia anasema kama, inamaanisha sivyo. Kama kungelikuwa na sheria iliyopeanwa ambayo inaweza kupatia watu uzima, basi haki ingepatikana kwa sheria. Lakini andiko, mstari wa 22, lakini andiko limewafunga wote chini ya nguvu za dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi ya imani kwa imani ya Yesu Kristo. So ndani ya Injili kunapatikana, kunafunuliwa haki kando na haki ya sheria. Kunafunuliwa haki namna nyingine. Na hii najua ni kitu ambacho kimewakanganya watu wengi. Hata wahubiri wengi wanaohubiri kwa jina la Bwana Yesu wangali bado wanahubiri ile haki ya sheria. Lakini neno linatuambia kama haki ingepatikana kwa sheria, hakukuwa haja kabisa Bwana Yesu kufa msalabani. Warumi 3 mstari wa 20 hadi ule wa 28. Inasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Hakuna mwenye mwili, na watu wote wana mwili. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu alifanya matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria imepeanwa sio ili iwaokoe watu. Kusudi la sheria ni kuifunua dhambi, watu waweze kutambua dhambi. The law was not given to save people. It was given to reveal sin, to bring the knowledge of sin, ili watu wajijue kwa hakika ya kwamba wao ni wenye dhambi, na ili waweze kutafuta msaada wa Mungu katika kupata wokovu. Lakini mstari wa 21 unasema kuona kwamba hakuna mtu mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria. Sasa mstari wa 21 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Sasa anaposema sasa, inamaanisha sio kabla ya sasa. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria na inashuhudiwa na Torati na manabii. Ama kwa maneno mengine, haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria kama vile manabii na Torati walivyosema. Imedhihirika. Sasa haki ya Mungu bila sheria imedhihirika. Na Paulo anatuambia Warumi 1:16-17, uweza wa kuokoa ulioko katika Injili ni kwa sababu ndani ya Injili hiyo kumedhihirika haki ya Mungu. Kile kinapatia Injili makali, kile kinapatia Injili uweza wa kuokoa ni kwa sababu ndani yake kumedhihirika haki ya Mungu pasipo sheria, kama vile manabii na Torati walivyotabiri. Mstari wa 22 unasema, Hiyo ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wao waaminio, maana hakuna tofauti. Kila aaminie, Myahudi ama Myunani, anapata hiyo haki kwa sababu kwa waaminio mbele za Mungu hakuna tofauti. Mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu mwenye mwili ambaye hajahesabiwa dhambi. Na tuliongea kuhusu mambo ya dhambi, tukasema hata Musa mwenyewe ambaye kwa mkono wake Mungu alitoa Torati, dhambi ilimzuia kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya mambo aliyoyafanya katika yale maji ya Meriba, na Mungu akamwambia ulinikosea, ulifanya dhambi, na kwa hivyo hautaweza kuingia kwenye nchi ya ahadi. Hakuna mtu mwenye mwili ambaye ataweza kufanya mambo ama kutoa sadaka yoyote ile akahesabiwa haki ya kuishi mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio inasema mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Romans 3:24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu kwa sababu wamejaribu. Ni kama vile unaweza patia watu kazi, fumbo, ama mwalimu. Mwalimu anaweza kupatia wanafunzi wake kazi wafanye ama fumbo wafumbue, na kila mmoja ajaribu na wote washindwe, na aone hata akiwapatia muda wowote ule, hakuna miongoni mwao ambaye atatatua fumbo hilo. Kisha aseme, kwa sababu mmeshindwa, sasa nitawaambia maana ya fumbo hilo. So wakati Mungu alitoa nafasi kwa watu wajaribu kujipatia haki kwa njia zozote zile, ilishindikana kabisa. Na sasa katika Kristo Mungu anawahesabia watu haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Romans 3:24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Watu hawahesabiwi haki bure na Mungu kwa neema yake kwa njia nyingine yoyote ile, ila ni katika ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo. Kristo ndiye anawakomboa watu kutoka kwa nguvu za dhambi. Dhambi inaondolewa tu mbele za Mungu kwa sababu ya ukombozi ambao uko ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Mungu amekwisha kumuweka huyu Kristo awe ndiye upatanisho kwa njia ya imani, awe ndiye wa kupatanisha watu na Mungu kwa njia ya imani, ili Mungu aonyeshe haki yake kwa sababu ya vile damu ya Kristo imemwagika. Mungu aonyeshe haki yake kwa sababu ya vile anaziondolea mbali dhambi hata zilizotanguliwa kufanywa. Na nikasema mahali pengine Waibrania 9 inasema hata zile dhambi za Agano la Kale zinaondolewa kupitia kwa damu ya Bwana Yesu. Hiyo inamaanisha damu kuanzia damu ya Adamu na damu ya mtu wa mwisho atakayeishi, dhambi ya Adamu na dhambi ya mtu wa mwisho atakayezaliwa dunia hii, dhambi hizo zinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Hakuna njia nyingine ya dhambi kuondoka. Hakuna sadaka mtu anaweza kutoa dhambi yake iondoke. Hakuna wema mtu anaweza kufanya dhambi yake iondoke machoni pa Mungu. Kama ingelikuwa kuna watu wangehesabiwa ya kwamba wao si wenye dhambi, lakini neno limesema wote wamehukumiwa ndani chini ya dhambi na wote wamefanya dhambi, wanahesabiwa tu bure haki. Haki inapatikana bure kwao kupitia kwa ukombozi ambao uko ndani ya Yesu Kristo Bwana. Hiyo ni mstari wa 24. Mstari wa 25 ndio umesema Kristo ametolewa ili awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Tunapoiamini damu yake, tunapoamini damu ya Kristo, tunapatanishwa na Mungu. Na Mungu katika kufanya hivyo anaonyesha haki yake mwenyewe. That God himself might be justified in forgiving and removing the sins that were committed even in the Old Testament. Hata zile dhambi zilizotanguliwa kufanywa zinapata upatanisho, zinapata kuondolewa katika Bwana Yesu. Na kwa hivyo wale ambao wanaokuja kwa Bwana Yesu, wale ambao wanakuja kwa Bwana Yesu, wanapoingia katika kuamini damu ya Yesu, hakuna dhambi hata zilizofanywa awali ambazo zitasimama katikati yao na Mungu. Mtu akiingia ndani ya Kristo, kama kupitia kwa damu ya Kristo, hata dhambi aliyoitenda Adamu, makali yake na uchungu wake tunaondolewa, kwa sababu tulisema katika Warumi 5:12 kuteremka ya kwamba ni katika Adamu watu wote wamefanyika wenye dhambi na wamehukumiwa mauti. Kama damu ya Yesu inatuondolea athari, consequences za dhambi ya Adamu, basi ni consequences za dhambi ingine gani ambayo damu hiyo haitatuondolea? Kwa hivyo haina maana kabisa mtu kuja ndani ya Kristo kisha aambiwe ya kwamba dhambi ya babu yake inamuandama. Kama dhambi ya Adamu haimuandami, itakuwaje ni dhambi ya babu yake ama babu ya babu inamuandama? Neno linasema ya kwamba tukija ndani ya Kristo, dhambi za kale zilizofanywa hata na Adamu haina makali juu yetu. Ndani ya Kristo tunapata haki mbele za Mungu, haki kamili. Hakuna dhambi tuliyofanya sisi ama iliyofanywa na watu wengine ama iliyofanywa na Adamu ambayo itatuletea madhara ya dhambi hiyo. Tunawekwa huru na dhambi yote. Ndivyo anavyosema katika mstari wa 25 ya kwamba Mungu aonyeshe yeye ni mwenye haki kwa kuachilia katika ustahimili wake dhambi zilizotanguliwa kufanywa. Na nimesema katika Waibrania 9 inafafanua ya kwamba dhambi zilizofanywa katika Agano la Kale zinapata kusamehewa na kuondolewa katika damu ya Kristo. Ili apate, nasema mstari wa 26, ili apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili Mungu awe mwenye haki. Hiyo nataka ieleweke vizuri. Anafanya mambo hayo hata ya kustahimili dhambi zilizotangulia kufanywa, ili Mungu apate kuonyesha haki yake mwenyewe wakati huu, ili yeye awe ndi mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. That God may be justified in doing away with sin. Kwa sababu kuna vile Mungu angeondolea watu dhambi na makosa bila haki, aonekane kana kwamba si mwenye haki. Lakini katika ukombozi ulio ndani ya damu ya Yesu, mambo ambayo Kristo amefanya inamfanya Mungu anapoondoa dhambi za watu na kuwahesabia haki bure, aonekane ya kwamba amefanya hivyo kwa njia ya haki, ili apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki, Mungu awe mwenye haki kwa kumhesabia haki yeye amwaminie Kristo. So yale mambo ambayo Mungu amefanya katika Kristo ni ya kusababisha Mungu mwenyewe aonekane ni mwenye haki anapowahesabia watu haki kwa sababu wamemwamini Kristo. Anapowahesabia watu haki bure eti kwa sababu wamemwamini Kristo, Mungu kwa kazi aliyoitenda katika Injili ya Bwana Yesu anaonekana amefanya hivyo kwa njia ya haki. Mstari wa 26 umetuambia maneno hayo. Wa 27 unasema, kuwapi basi kujisifu? Mtu atajisifu aje basi? Kujisifu kumefungiwa nje. Mtu hawezi kujisifu. Nakumbuka andiko lililoko katika Waefeso 2 mstari wa 8-9 inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hata hiyo imani haikutokana na sisi, ni kipaji cha Mungu, ili mtu asijisifu. Hapa inasema ya kwamba kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Ni kwa sheria ya matendo? La, bali sheria ya imani. Okay, tunaongea kuhusu haki ya sheria, sheria ya matendo, na tunaongea kuhusu haki ya imani. Sasa mtume hapa anatuambia kuna sheria ya matendo na kuna sheria ya imani. Unajua wale wa sheria tunapowaambia hatuko chini ya ile sheria, wanasema sisi ni watu lawless. Lakini mtume anatuambia kuna sheria ya matendo na kuna sheria ya imani. Na kujisifu kumefungiwa nje, sio kwa sheria ya matendo, la, kumefungiwa nje kujisifu kwa sheria ya imani. Kuna sheria ya matendo na kuna sheria ya imani. Kuna haki ya matendo na kuna haki ya imani. Na haki tuokoao ni haki ambayo tunaipata kwa imani, sio haki ambayo tunajitafutia kwa matendo. Na kama nilivyosema ni kwamba majaliwa tutaonyesha nafasi ya matendo katika ukombozi huu wa Kristo. Swala hilo liliulizwa na ndugu yetu mtumishi wa Mungu Pastor Isaya, na bado tutalishughulikia kwa wakati. Anasema basi mstari wa 28, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Tunaona ya kwamba mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani. Imani gani? Imani katika damu ya Yesu. Mwanadamu anapoamini ya kwamba damu ya Yesu imemuondolea dhambi zote, hata dhamiria yake inasafishwa, inatakasika, anasimama mbele za Mungu bila hisia za kuwa yeye ni mwenye dhambi.
Lakini haki ya matendo, tumeambiwa hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki kamili mbele za Mungu kwa matendo. Walio wa haki ya matendo, kila wanaposimama mbele za Mungu wanajihisi ni wenye dhambi, kwa sababu dhamiria zao hazijatakasika, hisia za dhambi zinawatawala. Na ndio kwa maana tunaambiwa kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 6 mstari wa 14 ya kwamba dhambi haitawatawala tena, kwa sababu hampo chini ya sheria, mko chini ya neema. Walio wa sheria, dhambi inatawala dhamiria zao. Kila wanapokuja mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, wala sifai mbele zako, kwa sababu hisia za dhambi zinawatawala. Mungu anasema ametusafisha tukawa haki mbele zake, ametufanya watakatifu. Lakini hisia za dhambi zinasababisha mtu kusimama mbele za Mungu na kuambia Mungu hiyo kazi yote amefanya haijamnufaisha yeye, bado anasikia ya kwamba yeye ni mwenye dhambi wala hafai mbele za Mungu. Na tumeambiwa ya kwamba tumepatanishwa, tuna amani na Mungu. Lazima tutawaliwe na hisia za haki kama nafsi zetu zimetakasika. Tumetakasika katika dhamiria zetu, tunajihisi kuwa sisi ni wapendwa wa Mungu kwa sababu amefanyika baba wetu katika Kristo. Basi tuona ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali anahesabiwa haki kwa imani. Tuangalie Wafilipi 3 mstari wa 9. Wafilipi 3 mstari wa 9. Hapa ni ndugu yetu Mtume Paulo anaongea na kanisa la Wafilipi, jinsi alivyoishi katika dini ya Wayahudi, jinsi alivyokuwa na bidii katika dini hiyo, na vile mambo yalimbadilikia alipomjua Bwana Yesu na akaachana na dini ya Wayahudi akawa Mkristo. Anasema katika mstari wa 9 wa Filipi 3 ya kwamba anataka ama anapenda aonekane katika Kristo, aonekane katika Kristo, asiwe na haki yake mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Kama tulivyosema ni ya kwamba haki ya sheria ni haki ya mtu binafsi. The righteousness of the law is the righteousness of man. Ni kitu mtu amekifanyia kazi, ni haki yake mwenyewe. Ni haki ambayo amejishughulisha mwenyewe kuipata. So mtume anasema anataka aonekane katika Kristo, asiwe na haki yake mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali awe na haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki itokayo kwa Mungu kwa imani. Na mstari huo umejawa na maana, kwa sababu unatufunulia haki mara mbili. Haki ya mtu ambayo mtu ameipata, ameishughulikia akaipata kwa matendo yake ya sheria, ni haki yake mwenyewe. Lakini kuna haki nyingine ambayo mtume anasema ni haki ipatikanayo, Sio kwa matendo ya sheria, bali ni katika imani ya Kristo. Haki hiyo anasema inatoka kwa Mungu na inapatikana kwa imani. Basi ndipo tunasema hizo ni haki mara mbili: haki ya mtu ipatikanayo kwa matendo ya sheria na haki ya imani itokayo kwa Mungu kwa njia ya mtu kumwamini Yesu Kristo Bwana. Na sasa ndipo tunasema mojawapo ya alama tambulizi, one of the watermarks of the gospel, whereby we can identify the true gospel of the Lord Jesus, is that in the gospel there is revealed the righteousness of God that is without the law. The righteousness of God that comes by faith from God. It comes to us by the faith of Jesus Christ. Any message that does not tell apart those two kinds of righteousness and emphasizes on the righteousness of God, that message is wanting in as far as the gospel of the Lord Jesus is concerned. The power of the gospel to be able to save both the Jew and the Gentile is in that in the gospel there is revealed a righteousness that is not based upon the law, but that is based upon faith in the Lord Jesus Christ. Warumi 4 mstari wa 3 hadi ule wa 8 inasema hivi: kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, ujira wake kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye anahesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani ya mtu huyo ndiyo inayohesabiwa kuwa ni haki. Na hiyo ni muhimu pia. Naona saa zetu zinaendelea kuyoyoma, lakini ni muhimu. Inasema Abrahamu ama Ibrahimu alihesabiwa haki sio kwa ajili ya matendo, lakini ni kwa sababu aliamini. Kama angelihesabiwa haki kwa matendo yake, angekuwa la kujisifu, lakini hata kujisifu huko hangejisifu mbele za Mungu. Labda angejisifu mbele za watu, lakini hangejisifu mbele za Mungu. Lakini maandiko yamesemaje? Yamesema Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Kule kumwamini Mungu, Mungu akamwandikia kuwa ni mwenye haki kwa sababu amemwamini Mungu. Lakini mtu afanyaye kazi, afanyaye haki yake kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni wa neema. Mtu akikuajiri kibarua, mtu akiniajiri kibarua, kisha masaa ya jioni anipatie ujira, sitahesabu ujira huo kuwa ni neema yake. Hiyo ni haki yangu, hivi kwamba hata asiponipatia hiyo ujira wangu nitamwandama kwa sababu ni haki yangu. Lakini mtu akinipatia tu bila kufanyia kitu kazi, hiyo nitahesabu amenipatia hicho kitu kwa sababu yeye ni mtu mzuri, ni neema yake. Kwa hivyo inasema ya kwamba kile ambacho mtu amekifanyia kazi kama haki ambayo tunayo, Haki ile ambayo tunayo, ikiwa ni sisi tumeifanyia kazi, basi haki hiyo haikutokana na neema ya Mungu. Ni sisi tumeishughulikia. Ni sisi tumejipatia hiyo haki kwa matendo yetu wenyewe. Hatuwezi kumshukuru Mungu ya kwamba ni mwema ametuhesabia haki, kwa sababu ni sisi tumefanyia hiyo kazi, hiyo haki kazi. Lakini kwa yule asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani ya mtu huyo anahesabiwa na Mungu kwamba ni haki. Na mstari wa 6 anamalizia kwa kusema kama vile Daudi, Mfalme Daudi aunenavyo uheri wa mtu yule ambaye Mungu anamhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Ujumbe wa Injili unasema Mungu ametuhesabia haki kwa neema yake pasipo na matendo yetu sisi wenyewe. Tumepokea haki bure. We are justified freely by God through his grace in the redemption that is in Christ Jesus. Na ujumbe wa Injili unafunua haki hiyo. One of the goals ambayo ujumbe wa Injili Mungu anatarajia ufanye ni kufunua haki ya imani ipatikanayo kwa njia ya imani. Na tunapokaribia kumalizia, kwa sababu nataka nimalizie mapema leo, niwache dakika za majadiliano, ningetaka tusome kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 5 mstari wa 15 hadi ule wa 18. Romans 5 verse 15 to verse 18. Warumi 5 mstari wa 15 hadi ule wa 18. Na kuna sababu nataka tusome hapo. Nataka tusome hapo ili tuone ya kwamba ni righteousness. Haki hii tunayoiongelea ni kipaji cha Mungu, is a gift from God. Ni karama ya Mungu. Ni kipaji cha Mungu. Na kwa hivyo mstari wa 15 unasema, lakini karama ile, hiyo karama ile ya kimombo itasema gift. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, hapo ni pale tumetoka kusema kwa kukosa kwa Adamu wote wanakufa. Anasema zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake. Tumesoma karama, tumesoma kipawa, zote katika kimombo ni gift. Na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16. Kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. That is the third time the word gift is being used in this scripture. Kwa kadiri, anasema ya kwamba kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa kuwa hukumu ilikuja kwa huyo mmoja. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikalete adhabu. Judgment came by one man unto condemnation. All mankind are judged and condemned in one man. And that is why it is futile to expect that the righteousness of the law can give anyone the justification of life, seeing that We are condemned, we are judged and condemned in the sin of Adam. And no amount of good works, no amount of well-doing on the part of any man after Adam has the capacity to take away the sin of Adam. It is only the Lord Jesus who stands in a position where by the sacrifice of himself, he is able to take away the sin of Adam and thereby providing full justification to them that come to him for their salvation. Kwa mtu mmoja, kwa njia ya mtu mmoja, watu walipokea hukumu ya adhabu. Lakini anaendelea kusema, bali karama ya neema. That is now the fourth time the word gift is being mentioned in this particular scripture. Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi. This gift of righteousness inakuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Mauti inatawala kwa nini? Kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki. That is the fifth time tunaambiwa about kipawa cha haki, the gift of God's grace. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja. Kama vile mauti inatawala watu wote kwa makosa ya mtu mmoja, vivyo hivyo uzima utatawala watu wote kwa ajili ya kitendo cha haki cha mtu mmoja. Anasema hivyo. Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya huyo mmoja, zaidi sana wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa huyo mmoja ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Ni dhahiri ya kwamba hatutatawala katika uzima kwa sababu ya matendo yetu wenyewe, kwa sababu kilichotutumbukiza katika mauti wala si matendo yetu, ni kukosa kwa mtu mmoja kulisababisha mauti itutawale. If we cannot undo the sin of Adam, then we cannot earn before God the justification of life. Yule mtu anaweza kujipatia haki kamili ya uzima mbele za Bwana ni yule ako na suluhisho la dhambi ya Adamu. Kama hana, basi hawezi kuhesabiwa haki ya uzima mbele za Bwana. Na ndiyo maana neno limetuambia hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki mbele za Bwana kwa matendo ya sheria. Hata ukifanya sheria yote bila kasoro, hauwezi kuondoa damu ya dhambi ya Adamu ambayo kwayo mauti inatawala. Na ni ombi langu, naomba Mungu sana mambo haya yaweze kueleweka na kuwa dhahiri, kwa sababu ni Roho wa Mungu peke yake awezaye kufanya mambo haya kuwa dhahiri. So anasema mstari wa 18, basi tena kama kwa kosa la mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu. Tulihukumiwa adhabu kwa kosa la mtu mmoja. Anasema mstari wa 18, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Tulihesabiwa wenye dhambi, tulihukumiwa mauti kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Na bila suluhisho la kosa hilo hakuna mtu atahesabiwa haki ya uzima. Na hakuna mtu aliye na uwezo wa kuondoa kosa hilo ila tu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kama Adamu wa mwisho anasimama mahali alipokuwa Adamu kabla ya dhambi, na kwa sababu ya sadaka ya damu yake inaondoa dhambi ya watu wote.
Watu wote wameondolewa dhambi. Tofauti ni kwamba wengine wameamini na wengine hawakuamini. Yeyote aaminie ile dhambi ya Adamu wala makali yake hayamguzi. Yeyote aaminie dhambi zake zimeondolewa. Yule mwana kondoo wa Mungu anaondoa dhambi ya ulimwengu wote, kuanzia dhambi ya Adamu hadi dhambi ya mtu wa mwisho atakayezaliwa dunia hii inaondolewa katika Yesu Kristo Bwana. Na kazi ya Injili ni kutangaza mambo hayo, ya kwamba katika Kristo kumepatikana haki itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani, haki ambayo haijajengwa katika misingi ya sheria. Ni haki anayotuhesabia Mungu bure kwa sababu tumemwamini mwana wake Yesu Kristo. Nataka nikomee hapo kwa leo ili niweze kutoa nafasi ya majadiliano, na tutaendeleza somo hili juma lijalo. Hatutarejelea mambo ya haki, tutaonyesha vile ujumbe wa Injili wa kweli unasababisha watu kutoipenda dunia na mambo ya dunia. Lakini kwa sasa wacha tukomee hapo. Nimwalike ndugu yetu Steve ambaye tuko naye hapa ili aweze kuendeleza mahali ambapo imebakia. Asanteni sana, Bwana awabariki. Thank you so much.